Sasa katika sheria, ikiwa kwamba mtu atakufa, maiti inapopelekwa ndani ya chumba, lazima wewe Muislamu jitambue, kwenye hii maiti ni nani? Mimi ni nani? Aliyekufa ni nani? Ukijitambua kwamba wewe aliyekufa sio baba yako, aliyekufa sio mama yako, aliyekufa sio mtoto wako, aliyekufa sio nani kwako, basi wewe elewa kwamba hauna nafasi ya kwenda kupigania kuingia chumbani kumtazama huyu aliyekufa ni nani, kwa sababu sio haki yako. Hilo ni faida ya kwanza ambayo tunaipata Waislamu, tuelewe, ambayo tumepoteza, ambao unajikuta mtu fasi ya kilio, watu wote wanakimbilia chumbani, wa kunyoosha, wa kufanya nini. Mmepewa idhini na nani kuingia katika chumba ambacho mauti yapo, wakati aliyokufa sio baba yako, sio kaka yako, sio nani? Baada ya hapo, linalofuata ni sanda, linalofuata ni kaburi, linalofuata ni gari ya kumzika. Katika sheria ya Uislamu, yule aliyekufa kama ni mwanaume, sheria inasema kwamba azikwe katika mali yake, kama jinsi Mtume amesema, nivikeni sanda katika nguo zangu. Mtu ana watoto zake, mtu ana familia yake, we unatoka ruzimazima unakwenda unaleta sanda. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni wandugu. Sasa wewe umeleta sanda, mke wa marehemu kanunua sanda, au mtoto wa marehemu kanunua sanda, au baba mtoto kanunua sanda, tumzike katika sanda gani? Lazima ujitambue, na kila unachotaka kukifanya ujitambue wewe ni nani. Kuna yule mtu ambaye anafanya moja kwa moja na kuna yule mtu haruhusiwi kufanya kitu kilioni mpaka aombe idhni, na ataomba kwa nani? Kuna yule ambaye ni muhusika. Dini itamtuzungumzia na tutamwelewa.
Kuwa pazuri
Na sisi Allah tusamehe, Allah akitaka ipo siku tutakutana. Pale kuna baba yako, ipo siku utakutana na baba yako. Pale kuna mama yako, ipo siku mtakutana naye. Pale kuna rafiki yako mpenzi, kuna mwalimu wako, kuna shehe wako, ipo siku mtakutana nao, unawaombea dua. Baada ya kuwaombea dua, kisha unaingia makaburini. Unapofika makaburini, Mtume sallallahu alaihi wasallama ameendelea kutuambia tukae kimya. Fa alaina wa alaikum, ni juu lenu na ni juu letu sote. Tunapokwenda makaburini tujishughulishe na kufikiri hali za kaburini, hali za kule kaburini. Nenda ukafikirie, angalia kule makaburini, angalia matuta ya makaburi. Macho uko nayo, hebu masikio uko nayo, akili uko nayo. Hapa tunakuja kumchimbia mwenzetu, tutamuweka na kitu gani?